Mara nyingi watu wamekuwa wakiamini kwamba inabidi ufate zile njia ambazo zimezoeleka ama wanazokuelekeza ili uweze kufanikiwa. Wanajua kwamba ukienda tofauti na kile ambacho kimezoeleka kwenye jamii, huwezi kupata mafanikio kwenye maisha yako. Leo nitakupa stori moja cha msingi. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel. Usisahau kucomment na kunipa mawazo yako ili tuweze kuboresha na kuweza kufanya yale ambayo yanaweza kuendelea kuwabadilisha fikra na mitazamo watu wengine kufikia kwenye mafanikio. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Karibu sana kwenye channel yetu pendwa. Kijana mmoja aliomba kazi kwenye kampuni fulani. Alivyoomba kazi alikuwa na dola 10 pekee mfukoni mwake kama akiba, na akabahatika kuitwa kwenye usaili. Kama unavyojua, ukiitwa kwenye usaili ukiomba kazi ni moja ya hatua nzuri sana ya kwenda kupatiwa kazi. Na watu wengi aliokuwa anamwambia kama kaomba kazi kwenye hiyo kampuni walikuwa wanamwambia, yani pale umepata na ndo stahiki yako, ndo viwango vyako, inatakiwa ufanye kazi pale. Na alipokuwa karibu na chumba cha usaili, akiwa nje akisubiria kwenda kwenye usaili, marafiki zake waliokuwa nao walikuwa wanamwambia, yani kama watachukua mtu mmoja basi watakuchukua wewe, kwa sababu alikuwa anaonekana ni mmoja ya kijana smart sana. Na kweli nafasi yake ilivyofika ya kuingia kwenye chumba cha usaili, aliulizwa maswali mawili tu, ikaonekana ni mtu bright sana. Wakamwambia wewe kazi umepata. Mmoja ya kitu alichomuuliza wakamwambia wewe una email? Akasema hapana, sina email. Walikuwa wanataka kumtumia mkataba ili akaprinti, ajaze, asome mkataba yao, alafu waanze kufanya kazi. Akasema mimi sina email. Wakamuuliza unajua kutumia kompyuta? Akasema hapana, mimi sijui kutumia kompyuta. Akamuuliza una simu kubwa, yani smartphone? Akasema hapana, sina. Oh, basi kama huna hivyo vitu vitatu na kama hujui kuvitumia huwezi kutufaa kwenye kampuni yetu. Akawa amekosa kazi katika mazingira hayo. Alivyokuwa narudi nyumbani akajiongeza na kusema, ah, hivi siwezi nikajiajiri, hizi dola 10 haziwezi zikanitosha mimi kujiajiri. Akapata mbinu, akaenda sokoni akanunua nyanya za dola 10, akaingia mtaani akamzungukia, akazunguka nyumba moja moja, anawauzia nyanya, anawauzia nyanya, anawauzia nyanya. Kwa siku ile moja ile dola 10 ikabadilika ikawa ni dola 60. Oh, akasema nimeona biashara, nilikuwa wapi siku zote? Akaanza huo utaratibu wa kuamka kila siku, ananunua nyanya, anazungusha, ananunua nyanya, anawazungusha, anawafuata watu majumbani, na watu walivyo wavivu kwenda masokoni, walivyo vivu kwenda kufuata vitu, wakawa wanamtuma, wanampigia simu, wanamtuma na kile kile kisimu kidogo. Akabahatika kuwa na hela nyingi sana, akafungua kampuni, akaanza kufanya biashara kubwa kubwa. Wakati akiwa ni mfanyabiashara mkubwa, akakutana na mama mmoja, akamwambia, samani, nahitaji kufanya kazi na wewe, naomba unisaidie email yako. Akamwambia no, mimi sina email. Akamwambia kwa nini huna email na unawezaje kufanya hizi kazi kubwa namna hii na huna email? Akamwambia no, ningekuwa na email mimi ningekuwa ni mfanyakazi wa mtu mwingine, nisingekuwa mimi nilivyo kwenye hii biashara yangu. Tunajifunza nini kwa stori ya kijana huyo? Moja, inawezekana hapo ulipo unahangaika kuajiriwa, unahangaika kuwa mtumwa wa mtu mwingine, wakati huo huo na kitu unachoweza kuanza nacho na ukaweza kufanikiwa ukawa tajiri. Inawezekana una hofu ya kuanza na kile ulichonacho, kama alivyokuwa na dola 10, lakini anaona bado anastahili kwenda kuajiriwa na mtu mwingine. Lakini pili, kama vile ambavyo watu wengine walikuwa wanategemea kwamba hawezi kupata mafanikio pasipokuwa na email, pasipokuwa na ujuzi wa kutumia kompyuta ama kuto kumiliki smartphone. Inawezekana ndivyo watu wanavyoamini kwamba wewe huwezi kufanikiwa nje ya zile njia ambazo wanaziamini wewe. Wanasahau kwamba maisha ni safari na kila mmoja ana njia yake ya kwenda kufikia kwenye mafanikio. Wanasahau kwamba maisha ni mtihani na kila mmoja ana maswali yake anayotakiwa kuyajibu ili aweze kufaulu mtihani huo. Una maswali yako, usiangalie zile njia ambazo zinatumika kwa watu wengine ukaamini kwamba ndizo zinazoweza kufanya wewe ukafanikiwa. Inawezekana kesho, kesho kutwa watu wakaanza kukuuliza uliwezaje kufanikiwa wewe kufika kwenye hicho kiwango ulichonacho wakati una madhaifu 1, 2, 3. Madhaifu yako ulionayo yasikufanye kujiona kwamba huwezi kufika kwenye kilele cha mafanikio. Yale watu wanaokuambia kama mapungufu ulionayo, inawezekana si sababu kabisa ukawa na njia yako nyingine ambayo inaweza kuwashangaza watu wengine na kesho yako ikawa njema kabisa. All the best. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera and the top is for you.